Jinsi ulikuja, bali utoke kama umepiga hatua nyingine. Praise God. Wacha tusimame ili tuimbe wimbo moja tukikaribisha neno. Wewe ni Mungu. Amen.
Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Unabariki. Amen. Hallelujah. Unabariki. Amen. Hallelujah. Wewe ni Yahweh. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Unabariki. Amen. Hallelujah. Unabariki. Amen. Hallelujah. Hosanna. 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 Hallelujah. Asante Jehova. Asante Mungu mwenye nguvu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu iliyoteremka msalabani Kalvari. Asante Jehova kwa siku ya leo, kwa kuwa umetuleta hapa Jehova. Tunaomba asubuhi ya leo Jehova, utuumbie moyo mpya, ukumbuke kila mmoja Jehova, utujaze na Roho Mtakatifu. Nimeomba na hata kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukaribishe Denis na mkono wa God bless you.
Haleluya. Hapa tu. Pia nashukuru Mungu kwa uzima wake na mapenzi yake ambayo amenitendea, ndiyo posa nimepatikana mahali hapa. Sio rahisi na sio kwa uwezo wetu wala kwa masomo yetu ili tujivunie hii wokovu. Ni neema ya Mungu ndiyo ametuweka hapa, na neema ya Mungu ndiyo ametuweka tuwe familia moja wa shehe. Bwana apewe sifa. Pia nashukuru Mungu kwa vijana, nasikia wameshajipanga ya next Sunday na urauke. Sio aseme ati mimi nitaongoza next Sunday alafu akuja hapa saa 4. Hapana. Hii ni madhabahu ya Mungu na kila mtu lazima participate. Haleluya. Usheli wote mimi nawapenda. Tena hii 2026 tutaenda tuna hiyo njia moja ni ya moja. One way, one job. Haleluya. Na napenda pia watu tukirekebishana, hatunanga, sijaiona mtu ameenda kusengenyana mwenzake, sijui oh, yule alikuja akaniambia kitu fulani imenikwaza. Hapana. Huwa ukikatazwa kitu huwa nasikia kama unatii hiyo sauti, bali kuna sehemu tutarekebisha, na hiyo tutaongea na watu wa worship. Haleluya kanisa. Hii sauti inaenda ama ni echo ama ni sauti inapotea? Okay. Last time hii sauti kama inaenda.
Haijaribu.
Okay, last time tulijifundisha worship that please God. Na nimejua
Kidogo tu. Lazima kidogo tu.
kuna sehemu ambapo tulipata na kuna sehemu wengine hawakuweka akili yao kwa hiyo mafundisho, lakini tulijifundisha vizuri kwamba hata mimi mwenyewe nilijua worship ni nini. Worship sio kuomba wala kuhubiri. Na leo hii nilikuwa na darasani, Collins alikuwa, nilikuwa, ulikuwa, ulikuwa, Brian alikuwa, hao walikuwa. So even kama nimeuliza what is worship, nimejua mwezi wa baraka. Si ni ukweli? Samantha, hiyo nywele yako imekuwa wiper. Sasa shingo inaenda hivi. You people huwa nawapenda sana. Mnakuja, wengine wanakuja bila vitabu, lakini so today nataka tujifunze what is the benefit? What is the benefit of following God or Jesus? Si ndio? Brother, where is your book and your pen? You are not at Sunday school. Na hii wewe sio Sunday school. Umeanza kuvaa ile mavazi ya youth. Even in ikifika mwezi wa sita tunaanza kutoka kwa Sunday school tunakuwa youth.
Jaribu.
Hmm? Yeah. Yeah. Tunakutoa pale wewe na dada yetu yule. Mnakuja wapi? Tumuongee. Mnakuja wapi? Kwa youth.
Ati youth.
Sasa wewe wacha kuweka kile yako kwa Sunday school. Sunday school tuache kina Moni. Sawa? Sawa. Dadangu unanipata? Hmm? Eh. Sasa hii tunataka wewe ukuje juu wakati wako pale kwa tent, walimu wako hapa. Badala ya watoto wakimbia huku na kule, wewe unawasanya pamoja na unaanza kuwafundisha. Si ni sawa?
Ama nakosea tayari? Sawa, the benefit of following Jesus or God. I hope umeandika tarehe ya leo kwa kitabu chako na kichwa ya somo ama mada. Tulikuwa na mfuasi mmoja wa Yesu ambaye alikuwa mtu wa kimbelembele sana. There were 12 disciples. Lakini kulikuwa na mmoja tu na alikuwa mtu wa kimbelembele. Ni nani anaweza kumtajia jina?
Peter.
Peter. Samantha, wewe unajua nani? Out of 12 disciples of Jesus, kando na Peter, nani unajua? Hakuna. May God help us. Usicheke. Ile maana nataka unaona nakuwa hapa. You are leader of youth. Because kama huwezi kuwa serious hapa, hakuna mahali utakuwa serious. Okay. Peter na alikuwa mfuasi wa Yesu ambapo alikuwa kimbelembele sana. Peter. Na huyu Peter tunajifunza kwake, kimbelembele yake kilikuwa kinamsaidia. Kimbelembele chake kilikuwa kinamsaidia. Afadhali uwe na rafiki ambaye anakukosoa ama rafiki ambaye ukimwambia wachana hii kazi ambayo unafanya unifuate, anakuuliza huko mahali nakufuata ni nini tunaenda kufanya? Unaona? Eh? Usiwe mtu ambaye anaambiwa wachana hiyo tunafanya alafu twende, alafu wewe tu unawacha unaenda, maybe unapelekwa baharini, unaenda kuuawa huko. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu umenyamaza. Ungeuliza hiyo swali ingekuokoa. Ingekuokoa kwa sababu wakati atakujibu, unapomtazama macho yake utaona kuna ukweli na ukora ndani. Amina. So Petero aliuliza Yesu Kristo. Wakati huo walikuwa pale Galili wakivua samaki, wanahangaika kutafuta, wanahangaika ili wa provide for their family or children. Lakini napo Yesu alipojitokeza akaenda pale wa Galilaya ama Galili, na akaona hao wanaume wanahangaika kutafuta samaki, akawaendea na akawaambia, naomba mnifuate. Haleluya. Naomba mnifuate. Sasa sijui tu walikuwa wanaenda Yerusalemu ama walikuwa wanaenda Golgotha, hapo ndio sasa pale hatujui. Lakini Petero aliuliza Yesu, Mwalimu, umesema tukufuate. Huko mahali unataka tuende kuna faida gani? Haleluya. Petero alipouliza Yesu, Yesu alimjibu kwa sababu alienda ndani, yani kilindini, ili ajue sababu gani huyu Yesu anasema tumfuate. Na akamwambia, sasa umepata, tunafanya kazi yetu. Huyu ni mkulima, yule ni wa carpenter, alafu natuambia mwingine ni mvuvi, alafu natuambia tuwache kazi zetu tukufuate. Ndiyo, tutawacha kazi zetu tukufuate, lakini mazuri yatapatikana baada ya kukufuata wewe. We left our family, we left our jobs, we left our wife so that we can follow you. Huh? Petero anatufundisha kitu. Wewe uliamua upate wokovu ama ujoin the voice of salvation. Na tangu uingie hapa, jiulize mwenyewe, tangu ujiunge na Wanavoshi, kuna mazuri ama matunda mema umeupatana nao kwa maisha yako? Na kama iko, zama ndani ya wokovu. Eh? Zama kabisa. Peter said, Say, we left everything to follow you. He asked. Tena akauliza, he asked, how will you benefit? Now we have left everything to follow you. Hiyo ni swali mara tatu. What is our reward? The reward of leaving everything to follow you. Amen. Jesus answered, in this present life. In this present life. Yaani maisha ya kisasa. Sasa Yesu anawajibu kulingana na maisha ya sahihi. Hallelujah. You will be rewarded 100%. 100%. Yaani ukiwacha kucheza uhangala, kuenda kwa baa, uache matendo yako mabaya mabaya, uache fitina na matusi, na ufuate mwenendo ya Ukristo, utaongezewa maisha, baraka, nendo zako 100%. Ni Yesu anajibu Petero 100%. Amen. And internal life. Utakuwa pia na uzima wa milele. Hallelujah. So if were you, umeacha mwenendo mabaya, umeacha chuki kutokana na watu wengine, ukafuata Yesu Kristo. If were you. Sasa Yesu naona uko smart. Mavazi ambayo inavaa inameremeta, hata wewe mwenyewe unaona uko sawa. That's why unakuja kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Because uliamua kufuata Yesu Kristo. Sasa unaongezewa baraka, hekima, afya. Hebu angalia age yako rafiki yangu pale nje. Wako the same na wewe. Utaona mtoto ambaye ana miaka 10, 9, 10, 11, 12 mpaka 15 wanatembea na gamu kwa mdomo. Wamechafuka, hawajielewi. Lakini wewe unapokutana na mtu kama huyo, ni nini wewe unaona maishani mwako? Kwani wewe uko beta kuliko ule jamaa ako na gamu kwa mkono? Kwani wewe ni muhimu sana, uko sawa kuliko ule jamaa anatembea na magunia mwilini? Hamuko the same kwa sababu wewe ulichagua njia ya kutembea na Kristo. Ulichagua njia ya kukaa pamoja na Yesu Kristo. Ndio maana ukimuona pale njiani, wewe unamuona ni mwendawazimu. Unamuona ni mwendawazimu. Kwa sababu njia yenu haiko the same. Kila mtu anachagua njia yake. Sasa wewe unapokaa hapa, the benefit of following our God ni muhimu. Kufuata huyu Yesu ni muhimu. Tukimfuata huyu Yesu na hekima na nguvu zetu zote na mawazo yetu yote, He give us lives. He give us help. Ukimfuata huyu Yesu, wewe sio mtu wa kugonjeka gonjeka. Mungu anakulinda. Mungu anasema pana, yule Geoffrey is a man of God. Kila Sunday ako na poem. Kila wakati ananichezea. Kwa sababu gani? Magonjwa ya mwanadamu. Anakulinda kwa sababu ile njia uliyochagua kuna matunda yake ambayo unaona we mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Mimi nilipoingia hapa Mombasa 2017 tarehe 10 na ngapi? 2014 tarehe 17 tulivurutana ndugu yangu, tuko tunaelewana kwa sababu mimi mtu wa nje ya anajifanya ako sawa, kumbe sio holy. Wakati amenifukuza nje nitafute kazi, wapendwa, mimi bado ni mgeni Mombasa, ninajua tu feri na mahali nimetoka. Siku moja nilipiga hatua nikafika karibu na pande ya opposite, Naona hizo ghorofa kubwa kubwa mpya mpya zilizotengenezwa. Hapo ndani sijui kuna kiwanja. Huwa kuna kiwanja ya mchezo. Sasa siku moja niliona hakuna mahali naweza enda. Na pia sitaki nipotee. Wacha niingie kwa hiyo kiwanja. Wapendwa, nilipata wachokora ndio wako pale. Watoto hata wengine walikuwa wamenishinda na age. Na mimi nikijiangalia na nimevaa Manchester kichwa mpaka toes. Nisema Mungu, kwani tofauti yangu na hao ni nini? Waliponialika maana waliona nimevaa jezi yote ya Manchester, akasema ah, huyu ni fan, lazima ajue kucheza mpira. Rafiki yangu niliwahi join. Nacheza na watu ambao wamevuta bangi na wako na gamu na wameparara. Haleluya.
Amen.
Na miguu ni kama stone. Akikuwekea tu hivi wewe unakaa chini. My friend, nilicheza kwa dakika 15 nikapata majeraha na nilienda na kuendanga. Kucheza nilikuwa najua kucheza, nilikuwa na wakata, lakini sasa wameongeza, wako na ile nguvu ya ordinary, extraordinary.
Extra.
Yaani wameongeza nguvu yao kivyao. Sasa wewe ukiwapiga ni kama unajigonga kwa ukuta. Hiyo ndio siku nilisema Mungu, hapana, sitairudi pale. Na niliacha. The second day nilipita tu nikipiga macho hivi, ndio nikapatikana Jua Kali Express Railway Station. Nilipopatikana railway station hapo male ni panel beating workers Wajaluo, soko ya Wajaluo ama mtaa wa Wajaluo, nikajoin hapo, ndo nilipata neema ya Bwana, nikajifunza kazi, nilifundishwa kazi, nilienda kama sijui chochote, na nikaomba kijana mwingine, nataka tu nioshe gari, nioshe tu, nioshe tu, kwa sababu nyumba pia ilikuwa ni moto. Nyumba ya dada, ndugu yangu ilikuwa ni moto, haikaliki. Naomba tu nioshe tu. Huyo jamaa alipoona kweli ninataka kazi, kuosha tu gari, hapo ndiyo matunda ya kutembea na kuongea kama Petero nilivuna. Nikakuwa panel beater mkubwa, nikakuwa fundi, nikakuwa driver, nikakuwa sprayer. Mi gari ukiniletea hapa najua body work yake yote, kwa sababu ya upendo na utulivu na kipembele yangu. Sasa wewe wacha kukua tu mtu ambavyo ni twende wewe unafuata. Hapana. Petero aliuliza, wewe unasema tuache hizi kazi zetu, tuache watoto wetu, tuache everything to follow you. Kuna matunda, kuna mazuri huko mbele tunapoenda na nyinyi na wewe. Kaambiwa yeye iko. Kuna uzima, kuna health, Unakuwa mwili inakuwa. Haleluya.
Amen.
Utakuwa na protectiwa. So mimi hata wanashukuru Mungu sana kwa sababu bado nilicheza na wale nikaumia akili ya kufunguka. Sasa nikarudi huku kwa Likoni kupiga mangela ajabu. Nikaenda Spar Sport, nikaenda Harambee, nikazunguka Likoni nzima. Hapa Likoni huwezi poteza, najua. Na pia mimi nilikuwa najulikana kama Jangoma. Haleluya. Najua. Baada ya kuzunguka Likoni nzima, nikaanza kujua mtaa wa Pakistan. Zile baa za Pakistan wewe bado hujafika. Na wewe unasema unajua Mombasa. Haleluya.
Amen.
Lakini ilifika mahali sasa hii ni ukuta.
Mm.
Siwezi penya. Haleluya.
Mm.
Shetani sasa ilishika akasema basi. Hapa njia ni ngapi? Mbili. Lakini sasa mbili wachana moja, chagua moja sasa. Ndio nikapata sasa hapana. Acha nitafute kanisa mahali. Mahali sasa nilifika mwisho. Haleluya.
Amen.
Kumbe ile njia nilichagua naona matunda yake mimi.
Mm.
Ninaona matunda yake. Ndio bado mimi niko na uzima. Niko na uzima. Najivunia kuwa Mkristo. Najivunia kuwa mlokole. Na bado natii ili Mungu anisaidie tu. Ashike mkono wangu.
Mm.
Sasa tunaambiwa kuna benefit. Brian, tusomee Mathayo. Kuna benefit kumfuata Yesu. Kuna benefit.
He watches you, anakuangalia.
Mm.
Mathayo 1:16 hadi 20. Mungu anakuangalia. Unapoenda kuchota maji anakuangalia. Unapoenda bafuni anakuangalia. Unapofanya kazi zako kwenda wapi anakuangalia. Kwa sababu ulichagua yeye kama mwokozi wa maisha yako ili upate nini? Uzima wa milele. Eh? So Matthew 1 verse 16, verse 16.
Matthew 1. Matthew 1:16 inasema, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14.
One. Ni hiyo kweli?
1:16 hiyo.
I will confirm for you. Sio hiyo, maanake John, I will confirm for you, sio hiyo. But thank you. Tutajifunza tu. So, Shelley people, inside of the garden, there was benefit, there was worship. Benefit ya kwanza, they enjoy in the presence of God. When you left everything to follow God, you have to enjoy the presence of God in your life. The visitation of God, as the Bible says, in every evening, in the cool day, the presence of God come with the benefit of process of what? Of God. Yani, wakati umeamua kufuata Yesu, kukaa na Yesu, uwepo wa Bwana inapokuja kwako, uwepo wa Bwana inapokutembelea, uwepo wa Bwana inakupata ukiwa sawasawa na wokovu wako. Chenye inakupatia ni ulinzi. Ulinzi. Yaani Mungu anakulinda.
Hallelujah.
The provision of God, the mercy of God, the forgiveness of God.
Sound check. Hallelujah.
Those are the benefits. Those are the benefit of following Jesus Christ.
Hallelujah.
Those are the benefit.
Sound check. Hallelujah.
Hallelujah.
Jehovah.
Those are the benefit. Protection, provision, merciful and forgiveness.
Jehovah. Hallelujah.
Ukiwa ndani ya na umeamua kufuata, huwezi pata kama hauko na Yesu.
Sound check. Hallelujah.
Hallelujah. The Lord was good to them.
Hallelujah.
Mungu anakuwa mwema kwako.
Sound check.
Mungu anakuwa mwema.
Sound check.
Mimi nitaongea tena viti na tunaendelea. Hii sound check ni ya Alex. Hallelujah. Let us concentrate because time is not on our side. So, ukiwa umeamua kufuata Yesu, ukiwa umeamua kufuata huyu Mungu, umeacha kazi zako zote. Mungu ni wa protection. Mungu ni wa provision. Mungu ni wa merciful. Hizo zote anakupatia. Mungu ni wa msamaha. Kama mtu hawezi kusamea wewe, lakini wewe umenyenyekea kwamba msamaha, Mungu anakufanya nini? Anakusamea wewe. Haleluya. Mungu anakusalamia, anakusamea. Inside the Garden of Eden, three type of worship took place. Inside of Garden of Eden, the three type of worship take place. Hallelujah.
Amen.
Is the worship that pleased God. Is the worship that you walk in the presence of God.
Hallelujah.
Amen. Eh? So, watu wa Sheli,
Hallelujah.
usione uko hapa kwa kupoteza wakati. Usione uko hapa ili ulete mahesabu. Kuna benefit ya wewe kukua kwa nyumba ya Bwana. Kuna benefit ya kukua wapi?
Na tena Biblia inasema afadhali struggle when you are in the church. Struggle while in the usistruggle na hauna hata dhehebu yote ambapo unaenda kutoa shukrani kwa Mungu, utasumbukana tena. Hakuna mazuri utakuja kuona. Hakuna mazuri utapatana nayo kwa maisha yako. But when you struggle when in the church, unakuja mbele za Bwana lakini unahangaika, unahangaika hata maji kukunywa, eh? Wewe ni mtu omba omba, lakini Sunday unapatikana kwa nyumba ya Bwana. Sunday uko hapa. Mungu huyu ni wa provider, atakukumbuka wewe. Amina. Struggle while the church. Lakini usitoke ati mbona yule aendi kanisani na kuna Prado. Hapana. Wewe, yeye ataendelea na kuendelea, lakini wewe hautaona mazao au matunda ambapo wale wa nje wanapata. Kaa katika dhehebu ya Bwana ili siku ambapo anakutembelea anapata kama uko pale patakatifu, na hiyo kuhangaika yote inaisha. Haleluya. So ukikuwa mtu ambaye ni silent sana, Mungu hapendi. Mungu anapenda mtu ambaye anaongea na sio kunung'unika. Kuna kuongea na kunung'unika. Tena kunung'unika Mungu hapendi. Kwa sababu gani? Wakati watu wa Israeli walimnung'unikia Musa, kunung'unika, kunung'unika. Umetutoa kule tulikuwa tunaisha vizuri, tunakula nini, tunakula nini, umetuleta kwenye maisha ya mateso. Maisha ambapo hata watoto wetu hatuwezi patia chakula, hatujui tufanye nini. Hiyo ni kunung'unika. Mungu alikataa. Mungu alichapa Wanaisraeli kwa sababu ya kunung'unika. Usinung'unike, bali ongea. Ambia Mungu, nilikubali kuacha watoto wangu, familia yetu, nikuje kwa mkononi mwako ama machoni pako. Have mercy on me. Hii mateso ambayo inanisumbua, hii mateso ya ugonjwa ya kumeza dawa kila saa ndio nifike kanisani. Ongea na Mungu wako ili Mungu ndiye akuondolee, akupatie afya mema. Hallelujah. Adam and his wife before they sin. Adam and his wife before they sin walikuwa pahali patakatifu. Manake wale ndio walikuwa mtu wa mkono wa Mungu aliye juu mbinguni. Kwa mjengo huo unaambiwa huyu ni fundi, huyu ni mtu wa mkono. How you serve huyo mtu wa huo fundi wako, ndivyo Adam and Eve walikuwa na serve Mungu, kwa sababu in every evening in a cool day place time, Mungu alikuwa anawatembelea kwenye shamba la Eden kabla waanguke. Mungu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anawatembelea kwenye shamba la Eden. How they worship their God there. Wewe kama moyo yako imejaa chuki na huku tunaimba pamoja, hakuna uwepo wa Bwana itakuja kukusaidia ama kukutembelea. Utakaa hivyo hivyo na mavazi yako. Baada ya kuimba hapa, haya umeenda, tuonane tena next Sunday. Nothing you are achieving because kuna kitu unatembea nao kwa moyo, on your heart. Amina. Kabla Adam and Eve watende dhambi, Mungu alikuwa anawatembelea. Hata wewe mahali umekaa, Mungu anakutembeleanga kila siku. Ndio maana unaweza lala for 2 hours unajipendua right. Uwepo wa Bwana ndio yuko pale, sio sima ulikula. Because unaambiwa digestion take place after 3 hours. Ni kweli? Sasa kama chakula ndio unasemanga mimi nilishiba ndio maana nililala kwa left nikajituka kwa right. Hapana. Ni uwepo wa Bwana ndio bado huwa yuko na wewe, kwa sababu Mungu akikuangalia anaona huyu ni wa Sheli Church. Si wa Sheli Church tu, anajituma kukaa na mimi, anahitaji nimsaidie. Hiyo ndio protection ambaye tunaambiwa kuna benefit tukifuata huyu Mungu tunapata protection, good health.
Na maisha ya milele. Hata ukikufa saa hii, maisha ya milele Mungu amekupangia. Kwa sababu uliamua kumfuata nani? Jipige pexel. Kama saa hii Mungu amekuita, utakuwa na maisha ya milele ama tumebebana? Ama kukosoa hapa, sasa huyo ndio mtu ambaye unaweka kwa moyo wako. Will you manage? Kaa pahali patakatifu. Wakati altar imeanguka ama haki ya Mungu imeanguka, kuna watu ambapo huwa wanatoka nyumbani wakiwa wamefungwa. Hawezi jua umefungwa. Pengine umekosana na landlord ama jirani, unakuja hapa na hiyo mizigo. Lakini wakati presence of the Lord imeanguka hapa, huyo mtu huwa anafunguliwa, na kama yeye tu amekubali. So wakati tunafuata huyu Yesu, umeamua kuokoka, umeleta watoto wako katika madhabahu ya Sheli, kuna benefit. Kuna benefit. Na kama wewe bado hauoni benefit, hujajitambua, bado hujaokoka. Hujaokoka. Denis Samuel, si ukweli? Kama huko unatumikia Mungu na shetani alikuwa anatesa mtoto wako na akili yako, ungeweza? That's why Mungu yuko hapa. Either ukuhani wako ama hawako. Ni wewe ndio mkuhani wa hapa, sio mtu mwingine. Tunapoita maombi, inafaa ujiachilia mbele ya Mwenyezi Mungu ili Mungu akusaidie. Bwana apewe sifa. Naomba tusimame kwa miguu yetu, tuite uwepo wa Bwana akae nasi na tumwambie Mungu, niliamua nikufuate. Na kwa sababu gani bado ninahangaika? Kila mtu asimame kwa miguu yake na aende mbele za Bwana na uhesabu mema ambayo Mungu amekutendea. Uhesabu na uambie Mungu, uliponipatia usiwache shetani anichukulie tena. Tembea na mimi katika milima na mabonde, katika ugonjwa na raha. Naomba nitaka kusikia kama mtu anaongea. Kanisa Sheli tuongee.
Hakuna Mungu aliye kama wewe.
In the mighty name of Jesus.
Mfalme wa amani, mfalme wa amani. Asante.
In the mighty name of Jesus.
Nasema ni asante kwa neno lako.
Nasema ni wewe tu Bwana. Ulituita Jehova Jireh ili tutembee na wewe Jehova. Ulituita Mungu wa Israeli ili tutangaze neno lako e Bwana. Wakati kama huu tumepatikana katika madhabahu yako. Tunatukuza jina lako kwa sababu tumeona benefits ya kufuata wewe. Tumeona faida ya kukaa ndani yako. Tumeona faida ya kuongea na wewe. Jehova, tutie nguvu, tutie moyo, tutie moyo, tupe roho ya hekima aweze kutuongoza katika uokole wetu. Tuone mazao matunda kupitia kwa watoto wetu, kupitia wajirani wetu, kupitia mavazi zetu, kupitia maneno zetu, kupitia tazamo zetu, katika jina la Yesu Kristo. Jehova amesema afadhali tuhangaike tukiwa ndani ya kanisa lako, hautatusahau Jehova. Wakati unatutembelea jioni kama saa kama hii, ututembelee kila mtu Jehova. Wacha nguvu yako, mema yako, neema yako ianguke kwa watu wako Jehova Jireh. Kuna wengine wamejibebesha mizigo mazito ambapo hatuwezi toa sisi wenyewe, ila ni wewe ndio tutakuita, maana unajua kila mtu, unajua kila mtu na majina yake na matendo yake. Jehova unawajua. Watendee mema katika siku ya leo, watendee mema Jehova Jireh, watendee mema Jehova Mungu wa miungu. Naondoa magonjwa, maradhi yoyote ambapo inafuatana nao, nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova, wakuwe na mwili mzuri, wakuwe na wokovu ambayo imenona Jehova ndani ya maisha yao Mungu, ukiwa unatulinda barabarani, kwa nyumba zetu, kwa kazi zetu, tuone uwepo wako tu, tutembee na wewe Jehova jinsi wewe unataka Mungu. Jehova, ukituacha peke yetu tutaweza Bwana, kama utuacha peke yetu tutaweza Bwana.
Na hatuwezi fika mbali kama sio wewe umetuongoza. Utuongoze Jehova katika jangwani, jinsi ulitembea na Wanaisraeli 40 years, 40 days, 40 nights ulikuwa nao Jehova. Wengine walizaana, wengine walikuwa wanakufa, lakini ulikuwa nao Jehova. Wengine walikosa hata kusikia sauti yako, bali uwepo wako ulikuwa umezidi kuwafunika. Jehova, hatuko wema mbele zako kuliko wale wako nje, kuliko wale wamejitenga na Kristo. Hatuko wema zaidi, lakini uwepo wako ituzingire na damu ya Yesu inene juu mema juu yetu, tupate kupatikana pale pazuri, pale pasafi, na tunene neno kama Petero alikuwa anauliza Yesu, tumewacha vitu vyetu zote tunakufuata, kuna matunda gani tunapata pale mbele? Baba, niko katika hii madhabahu, hii madhabahu ni yako, naona uzima ninayo, sio kwa nguvu yangu, sio kwa uwezo wangu. Ninaona umeweka neno kinywani chetu, sio kwa masomo yetu, na bali ni kwa neema yako. Zidi kutulinda, tembea na sisi katika njia zetu, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba hata nikiamini, tuseme amen. Tupigie Bwana Yesu sadaka ya makofi. Mungu awabariki kanisa letu la Shela. Asante. Narekebisha kwa sauti kwa viongozi. Karibu Brian.
Praise God. Praise God again. Wangapi wamesikia neno? Biblia inasema ya kwamba tukikubali tuache kazi zetu na tufuate Yesu.